Katika mazingira magumu. Kwa hiyo wengi walikuwa na wasiwasi. Wapo ambao wanakuwa na maneno ambayo si mazuri. Mama huyu alichaguliwa na rais aliyetanguliwa, hakuchaguliwa na mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo kama Rais Magufuli asingemwamini, asingemteua kuwa makamu wake wa rais, angemteua. Kwa hiyo mnaposikia watu wengine wanaongea vitu visivyoeleweka, hizo ni propaganda na wivu, na tuwapuuze. Kwa hiyo mama huyu kama nilivyosema, amefanya mambo mengi, sote tunakubaliana. Tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, kumekuwa na mafanikio makubwa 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 mno, ambayo sidhani kama kuna mtu anataka kuyarudisha nyuma. Yupo anayetaka kuyarudisha nyuma? Na huyu ni mwanamke. Naomba kina mama wote msimame na tupige vigelegele. Nasema tusimame na tupige vigelegele kwa sababu mwanamama huyu hajatuangusha hata kidogo. Wanawake, katuangusha hapo vipi? Kura za Mama Samia, mikono juu, mikono juu. Mpata rais katika mazingira magumu. Kwa hiyo wengi walikuwa na wasiwasi. Wapo ambao wanakuwa na maneno ambayo si mazuri. Mama huyu alichaguliwa na rais aliyetanguliwa, hakuchaguliwa na mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo kama Rais Magufuli asingemwamini, asingemteua kuwa makamu wake wa rais, angemteua. Kwa hiyo mnaposikia watu wengine wanaongea vitu visivyoeleweka, hizo ni propaganda na wivu, na tuwapuuze. Serikali inayoongoza sasa hivi, serikali ya CCM, imefanya mambo makubwa sana. Miradi mikubwa ya kimkakati imeiona, imekamilika na imekamilika kwa kishindo, ikileta manufaa kwa taifa letu na ikileta manufaa kwetu sisi hapa wana Magu na wana Kandawe. Mengine mnaweza msiyaone, lakini kama kuna reli inaweza kusafirisha mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, ina maana kutoka Dodoma kuja hapa Mwanza gharama imepungua, gharama imepungua. Na sasa hivi kuna watu wanasafiri, anapanda basi mpaka Dodoma, akifika Dodoma anapanda SGR anakwenda Dar es Salaam. Uongo kweli? Wengi sana mimi nimewaona. Kwa hiyo ni mfano mmoja. Daraja la Busisi liko jirani hapa, tulikuwa tunapata shida sisi, tuna ndugu ni wanakanda ya Ziwa, tuna ndugu. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kwenda kwa urahisi, ukaenda na kurudi siku hiyo hiyo. Huko nyuma ilikuwa inawezekana? Utaenda kibiashara, utaenda kijamii, utafiwa, utakwenda uhani na utarudi. Kuna watu sasa hivi anafiwa Dar es Salaam, anakwenda leo na anafika, anapanda basi anafika Dar es Salaam, kesho yake amesharudi. Huku nyuma haikuwezekana. Kwa hiyo yako mengi ya kitaifa ni mengi sana, lakini nikirudi hapa, sisi hapa tumepata shule za sekondari, si ndio ndugu zangu? Tuna shule imekwisha kamilika ambayo inatumika na kuna shule nyingine ambayo bado inaendelea kujengwa huko Nyambitiro, lakini huku nyuma hatukuwa na sekondari. Lakini tuna dispensary moja imeshakamilika inasubiri vifaa tiba na nyingine inaendelea kujengwa. Vijiji vyote vimeunganishwa na umeme, si ndio ndugu zangu? Vijiji vyote sasa hivi vinapata umeme, vijiji vyote viunganishwa na maji safi. Kinachofuata sasa ni vitongoji, lakini mabarabara yanajengwa, madaraja baadhi yanajengwa na yanaendelea kujengwa. Nikisema niongelee maendeleo ni mengi sana, siwezi kuyamaliza.